Kajala anakuja.
Eti eh? Bana, kuna interview trend ile mlikuwa mnafanya zile, okay, ni kipindi by the way mlikuwa mmefanya, kuna namna uliongea kuhusiana na Kajala na mwanaye, watu walishambulia sana. Ile iliwachukua vipi au ulichukuliaje wewe kama wewe?
Yani sijajua ni kwa nini watu walipanic au kwa nini yule mtu aliongea kama alivyoongea, lakini issue ni kwamba kama mnavyojua kuna issue ilitokea hapo katikati kuhusu yeye K na nani yake. Kwa hiyo ni swali ambalo watu wengi walikuwa wanauliza mtaani. Kwa hiyo mimi nililiuliza lile swali kwenye kipindi ili yeye aongewe liishe, kwa sababu hajawahi kuliongea na watu hawajui chochote. Na kipindi chetu, moja ya vitu ambavyo tunapenda kuvifanya ni kuongelea vitu ambavyo watu wamewahi kuviongelea na hawajawahi kupata majibu. Kwa hiyo ni swali ambalo niliuliza ili yeye aliweke bayana, watu wajue kipi ni kipi, ili kuondoa utata.
Bayana.
Hata mimi waliniuliza maswali mengi sana, hata kuhusu picha zangu sijui zile sijui nini, waliuliza na mimi nikajibu. Kwa hiyo ni vitu tu yani ambavyo vya kawaida, yani hivyo tu. Kile ni kipindi ambacho tumeamua kuongea ukweli ambao watu hawajawahi kuujua, tofauti na vitu ambavyo watu wanavi nani tu kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunatamani watu wajue magumu yetu ambayo tumepitia kwenye maisha, mabaya yetu na mazuri yetu. Hatuwezi kuweka vitu ambavyo vinatudhalilisha sisi, sio machizi, tuna akili zetu timamu. Kwa hiyo kama wanaangalia kipindi watajua kwamba tunaongea vitu ambavyo havina shida. Wanaoongea hivyo ni wale ambao wanaangalia vitu vya juu juu. Yaani unajua sometimes mtu anaangalia kitu anakikata katikati anakipeleka, au anapeleka vitu ambavyo anatamani watu wavisikie, lakini ukikaa ukavisikiliza kipindi mwanzo mwisho utaona kwamba hakuna kitu kibaya. Sana sana tunazungumzia ugumu wa maisha ambao tumepitia, kwamba sio rahisi kuwa star, sio rahisi kuwa hapa tulipofika. Tumepitia vitu vingi, wasidhani tu ilitokea from nowhere mtu kawa hapo. Kwa hiyo kuna hustle unapitia, mabinti wasipite kwenye njia hizi, kuna vitu vizuri vya kufanya, yani a lot. Ila tu ili uweze kuona hivyo na kusikia ni lazima uangalie kipindi chote, sio uone vitu vimekatakatwa mitandaoni.